Ni juzi nilikuwa nasikiza ngoma fulani ambayo mlifanyaga back in the days, alikuwepo yuko marehemu Jiz Mabov, alikuwepo J Mo, Fid Q, wewe. Nikasema ni kwa nini sasa hivi kwenye hip hop hakuna zile ngoma ambazo zinaweza zikakutanisha watu wa hip hop sehemu moja?
Kwa sababu hakuna love kabisa sasa. Unajua love haikukuaga. Love hajaikukua. Ni kama mimi jana baada ya kutoka kwenye mahojiano, man, nikajiuliza vitu vingi, nikasema God hakuna now. Na vitu hivi nilikuwa navizungumza nyuma. Hakuna God now. Kuna watu sisi wachache sana ambao tuna God, ambao kuna watu wanatushangaa kichizi. Unajua jamaa, Mungu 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 Mungu. Ya tuta vitu Mungu Mungu Mungu. Umeona ni kama vile watu wanaona wao wako sawa, wana maisha mazuri. Na wadogo zangu natamani niwaambie kwamba kwa vyovyote vile, imani zozote zile mnazojiunga, mnazokuwa nazo na mnaona zinapeleka maisha yanakuwa mazuri, si nzuri, kwa sababu hata sisi tulianza kama vile kipaji, mtu anapenda tu muziki, unasema huyu Chidi Beenz, mimi Rashid Abdalla Makwiro, lakini namtengeneza Chidi Beenz, namweka mawani nini nini mawei, namweka style. Naona siku hizi naweza nika just shoot them, kwa sababu nimegundua man, no, usi create kitu sana kiasi kwamba kinakuja kinakuhaunt baadaye kwa kile ulicho create, kwa sababu una create kitu ambacho watu wanakipenda, afu kuna vitu vingine vinapenda vitu hivyo watu wanavyovipenda, wanataka kudili navyo, wanasahau kidili na hicho, hawadili na hicho, wanadili na Rashid Abdalla Makwiro. Kuona kwa wewe kwenye situation ngumu kwa ajili ya ule usana yako uliomuunda yule Chidi Beenz wako wa mama cheni mengi mama wani manini. So hata imani za wadogo zetu wallahi nasisimka. Wasiamini sana hizo imani just because unapata few dollars, umeelewa sijui. Weka imani kwamba mimi nimetokea kwa mamangu mzazi, si ndio? Mungu wangu, mimi niseme Mungu nani? Mungu ni mama. Kwa sababu toka kwenye sehemu yake, umefahamu? Kwa hiyo ukiweka kwamba Mungu wangu yupo, nayemuona mama, mheshimu, mpende. Kwa mfano kama kwangu Bi Hawa Idi Mwamanda, mheshimu, mpende, cheka naye, furahi naye. Umeona? Mimi nimetoka kwa mama kucheka naye, kufurahi naye, ndio nimekuja kutoa wimbo. Umeona? Kwa hiyo nimepata wimbo wangu watu wataupenda. So hakuna God, hakuna love. Kwa hiyo sasa siku hizi love hauwezi kukutanisha wasanii wanne watano unless iwe kundi Wasafi. Ambapo sasa hivi pia naona si Wasafi, si naona labda wafanye ngoma nyingi au labda hamna collab nyingi, lakini naona na wazoom si wapati tena nani ustazi nani I mean collab zile tulizozoea za kuingia vile watano sita saba hakuna siku hizi, ziko chache sana. But ipo collab moja nafikiri kwa S2Kizzy, sijui kama bado nitakuwa sijatolewa kwa hiyo collab, kwa sababu niliingia kwa hiyo collab nafikiri ilikuwa na wasanii karibia 8 7 6. S2Kizzy aliniambia humu kuna collab, kuna watu wengi sana. Nafikiri nitajia watu kama nakosea, country na mastaa wale mastaa sasa country boy na na mimi nikaingia huko kwenye collab. Sijajua kama bado nipo kwenye collab. Nafikiri inaweza kwa collab moja kubwa sana ambayo ikitoka ina maana S2Kizzy atakuwa ameisababisha yeye. Na S2Kizzy ni producer mkubwa kwamba anaweza kukusanya wasanii wote. Yaani msanii tena kupigiwa na S2Kizzy ukaambiwa tu njoo, ingia humu, uulizi unatumbukia. Umeona hata ukiambiwa bwana imba mnakata kiuno. Umeona bwana wewe utaimba lakini madaila kama nakata kiuno utaiweka. Umeona bwana, kwa sababu producer mzuri na mkubwa. Kwa hiyo hakuna love. Hakuna love kabisa, hakuna love kabisa. Kwa hiyo ndio maana collab hakuna siku hizi. Kila mtu ajitegemea. Yaani kila mtu ni Alikiba. Kila mtu ni Harmonize. Harmonize kaona collab yangu mimi kajalize au vipi bwana? Baba. Ndio hivyo bora yani collab yako iwe ni mchuchuchu tu. Kwa sababu unajua mchuchuchu twende labda tuachane huko baadaye. Lakini by the way naombea to mimi napenda yani showbiz kuona nasikia raha sana napoona Kajala na mdogo wangu Rajabuze, safi sana. Salute kwao. Kwanza Kajala anaonyesha watu kwamba chukueni time, yani mimi nimetoka maisha mengi sana mbali sana. Kwa taarifa yenu ningetaka kuzeeka sasa hivi kwa bibi bibi mbibi bibi. Sawa bwana. Lakini bwana nimerudi utoto au bwana, na niko na vijana na niko na watoto na baridi tu, maisha yanaendelea na nakomana nyinyi. Na muona bonge la asa la Kajala. So respect kwa Rajabu na Kajala. Love kama zile mimi napenda. Lakini love zingine hizi za hamna love, hamna. Hamna love. Hakuna collab sasa hivi.